Karibu tena, ni wakati wa patanisho na coaches yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha siku ya leo, ambaye anasema jambo Gidi na Ghost, mimi naitwa Norbert ambaye anatoka Siaya. Naomba mnipatanishe na uncle yangu Joash ambaye ana miaka 50. Norbert ana miaka 22 na nasema nilimkosea mwezi wa 8 ikiisha huu mwaka, lakini hatukuweza kupatana juu alikuwa ananilipia shule na ilifika mahali zana. Naomba mnisaidie nimwombe msamaha. Sasa mimi niko Kayole na yeye ako mtaa ya Dandora, na akanipatia namba ya uncle ale. Huyu uncle ndiye alikuwa anamlipia karo ya shule na kuna vile hakuwa ameelewana. Haya, kwa hivyo ningependa nimpigie Norbert atueleze kilichotokea, kisha
Please enter your password, followed by the pound key.
vile tunawapatanisha hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba Norbert Ali,
Thank you.
shika simu yetu ili tuzungumze.
Hello,
Norbert, habari asubuhi.
nzuri sana.
Kuna vile unaweza ongea kwa sauti ama uongeze volume ili tukusikie vizuri?
Kwa sauti.
Haya, ongea kwa sauti na usiweke redio eh?
Nishafunga.
Na usiweke speakerphone kwa simu yako eh?
Sijaweka. Nimetoa.
Haya, umetoa.
Ah.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na anko yako?
Ankangu ni venye nilimaliza kidato cha nne akaniambia nitafute chenye naenda nifanye katika college. Nikaenda nikachagua, so nika join last year January. So ikifika this year after attachment yangu ya kwanza, so ikabidi nikaenda nikamaliza. So ilifaa nirudi shule mwezi wa 9. Ilifaa nirudi mwezi wa 5 kwanza, lakini ni venye malipo za karo zilienda zikapotea kidogo. I think kuna venye mfuko wake ilipungua. Akaniambia, tukaongea na yeye ya kwanza, tukaamua mwezi wa 9 niende nimalizie. So kufika hapo mwezi wa 9 ikibidi nilikuja tu aweza kutafuta hizo kibarua kidogo kidogo Nairobi. Nikamwambia niko Nairobi, nikamwelezea, akaniambia venye niko Nairobi kwa ile ya kibarua amefurahia, lakini sasa inafaa niangalie venye ninaenda kumaliza shule mwezi wa 9. So aliniambia nitafute kidogo kidogo, alafu ikifika mwezi wa 9 before shule zifunguliwe nimwambie nimefika wapi. Kufika hapo mwezi wa 8, hapo nilikuwa kibarua tarehe zingine tarehe 5 mwezi wa 8.
Okay, bwana Norbert eh? Norbert, hebu tueleze tu vile ulikosana na anko yako.
Yes.
Tuambie ulikosana na anko yako kwa sababu ulifanya nini? Ni nini ulifanya ukakosea anko yako?
Chenye nilifanya nikafeel nilimkosea, nilifanya nirudi shule mwezi wa 9 this year. Alafu kuna pesa zingine nilifaa nijisaidie kutafuta mimi pia niongezee. So kufika mwezi wa 8 ikiisha, nikampea ripoti ikichelewa, nikamwambia venye tulipanga
So wewe unahisi ulikosea anko yako namna gani? Hebu unahisi ulimkosea namna gani? Ulimdanganya ama ulifanya namna gani?
venye naishi nilimkosea, nilichelewa kumwambia singeweza kufaulu venye tulielewana na yeye, ili tuone
Na kama na okay, na kama ilikuwa vile, mbona hukumpigia tu simu mwambie na kusamee, ama amekukasirikia akuongeleshe ama namna gani?
suluhisho ya pili.
So she lost.
Sikumpigia mapema, alafu sasa baadaye kumpigia kujaribu kuongea na yeye, aliongeza kwa hasira, najua kwake ni simpigie simu hadi siku nitatembea hadi nitafika kwake nimuongeleshe juu najua kwake. So venye aliongelesha hivyo nilihisi tu nilimkosea juu is somebody mwenye ni mtu mwenyewe huwa anakuanga Ni venye tunakuanga na uhuru na yeye, tunakuanga tu free. Maybe ananipigianga simu tunaongea, anampigianga simu tunaongea, lakini
Na Norbert, kama alikwambia uende kwake muongee, mbona hujafanya vile?
Gidi, niliogopa juu niliogopa
Mm.
juu venye alishaniongelesha hivyo, so niliogopa juu venye aliniongelesha hiyo siku, venye aliniongelesha hiyo siku na venye huwa ananiongelesha before
Okay, kwa hivyo mm. Mm.
zilikuwa tofauti.
Okay, kwa hivyo tangu hiyo siku hamjakuwa mkiongea.
Tangu mwezi wa 8 hadi saa hii
Mm.
hatujaongea na yeye
Okay, na ndio maana ungependa tuwalete pamoja ili muongee.
hivyo.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo, tunatafuta anko yako baada ya dakika 2 hivi ili muweze kuzungumza, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali, wacha tumtafute uncle ili uweze kuomba msamaha. Basi tunaendelea na patanisho hapa Radio Jambo, karibu kupatanisha huyu ndugu bwana Norbert na uncle yake ambaye pia karo pale, lakini alipomaliza form 4 ni kama uncle yake alimwambia yeye pia aanze kujitafutia ili waweze kusaidiana kwa mambo ya karo pale, lakini wakati walitofautiana na huyo uncle akaongea kwa hasira fulani, na hiyo ilimuogopesha huyu ndugu ama huyu kijana, kwa sababu anasema amekuwa na uhusiano wa karibu sana na huyu uncle yake, ni kama ndugu na mandugu wawili, lakini anasema vile uncle alimuongelesha ilimshtua sana hadi wa leo hajaweza kuanza kuzungumza vizuri tangu Agosti. Kwa hivyo alikuwa anaomba tuweze kumpatia nafasi aombe huyu uncle msamaha. Kwa hivyo mpigia bwana Joash ili tusikie
Please enter your password, followed by the pound key.
yeye wasemaje na kama ataweza kumsamehe huyu ndugu, sababu kama ni mtu amekusaidia maishani na kuna siku mnatofautiana, ni muhimu muweze kuombana msamaha.
Thank you.
Hello.
Hello, naongea na bwana Joash.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi
Yes.
na kupiga kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes.
Kuna kijana ametutumia SMS hapa anasema anakuita uncle, anasema kuna vile mlikosana.
Kijana ni nani?
Huyu kijana anaitwa Norbert Ochola. Unamjua?
Si mtu kama huyo.
Ah, umjui? Kwa sababu amesema wewe ni uncle yake na umekuwa ukimlipia karo na kuna vile mlitofautiana kwa sababu ya mchango wake, kwa sababu ulimwambia yeye pia ajaribu asaidie, kwa sababu umemsaidia kwa muda mrefu.
Simjui.
Au mjui kidogo. Yeah, Norbert,
Ah, ah. I don't go on air, my friend. Thank you.
utaki kuongea na yeye?
Yeah, I don't go on air. Thank you.
Ah, okay. Inaeleweka bwana Joash, eh? Ni sawa. Inaeleweka, lakini nilikuwa taongea tu na huyu kijana kando. Norbert,
Naam.
hiyo ni sauti ya anko yako?
Ni yeye.
Ni yeye.
Ndivyo.
Tayari amekata simu lakini amesema hakujui. Umemsikia vile ameongea?
Hiyo nacheka ni nimemsikia.
Umesikia vile ameongea.
Naam.
Kwa hivyo inaonekana ni kama hii tofauti ni kitu sijui itasaidiwa namna gani, kwa sababu yeye na anasema ajui kitu kama hiyo, na wakati nimejaribu kuongelesha akasema hataki mambo ya hewani. Unajua mtu akisema hivyo inabidi tunakubali na tutaheshimu msimamo wake.
Ni sawa.
Unasema nini Norbert?
Ni sawa. Akikataa amesema hataki mambo za yaani ni sawa.
Na umejaribu kuzungumza na labda uko na ma-uncles wengine ama watu wa karibu, labda aunties?
Kunao, lakini kwa hao watu wote Yeye ndio tulikuwa naye karibu kuanzia zamani. Sasa kuanzia juzi, kuanzia zamani, kuanzia kitambo ni yeye ndio tulikuwa naye karibu.
Mm.
Hata nikiwa school, high school, yeye ndio tulikuwa tunaongea naye sana.
Mhm.
Siku hizi pita, siku hizi pita ama wiki, siku hizi pita bila mi kumuongelesha.
Mm. Mm.
Lakini naishi tu tangu hiyo tukio litokee, na venye aliniongelesha, venye alinijibu kwa hasira,
Mhm. Mm.
it shocked me. So baada ya hiyo kutokea, nikaishi tu venye aliniambia anajua mali kwake iko, nikaishi nimeogopa tu hivyo mara moja.
Mm. Mm. Mm.
Juu ni mtu hata naweza nyamaza siku moja, siku ifuatayo nipigie niulize uko aje, umeshindaje, shule iko aje.
Mm.
Lakini tangu mwezi wa 8 hadi wa leo
Mm.
naishi tu hakuna
Robert, huende ikawa uncle yako anangojea ile siku utaenda kumuongelesha, kwa sababu kama alikwambia unajua kwangu, hiyo inamaanisha kwamba anakungojea na uende kwake ili umwambie makosa yote ambayo ulifanya na uombe msamaha. Mbona usifanye vile? Na uko tu hapa Kayole na Dandora ni hapa tu, unaweza tembea kutoka Kayole Dandora, eh?
Gidi ningeshafanya hivyo, lakini unaona kuna wakati mtu akisha, kuna sauti tu mtu akikutolea na ni sauti ingine hujawahi nao tangu nitoke utotoni nimjue kama uncle yangu.
Mm.
But I took him as more than an uncle because he always stood with me since I joined form one, nikamaliza high school, sahii nikaingia TVET
Hiyo sauti huenda ikawa ulikuwa umemkasirisha, ama huende ikawa labda alikuwa na stress zake. Unajua kuna wakati wewe unadhani mtu amekukasirikia, lakini kumbe hata labda ni manu pigwa. Unaona? Sasa amekasirika tu. Ah, ni mfano tu nimetoa, mfano tu.
Mpaka utoe hiyo mfano.
Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na hasira zake. Mbona uogope bwana Norbert? Hmm?
Gidi ni mtu anakuanga na heshima sana. So unajua ifike kiwango atoe sauti kama hiyo, hadi wewe mwenyewe unaweza shtukia,
Mm. Hapana.
si sauti ile ya kawaida umezoea.
Norbert. Mm.
Kwani yeye ni polisi?
Hadi nafikanga mahali huwa kosa zinatokea kidogo kidogo, lakini huwa ananipigia simu, ananielezea nimefanya hivi lakini si mzuri,
Mm. Mm.
najirekebisha. Unaona?
Kile ambacho ungefanya.
Na hajawahi nitolea hiyo sauti, alinitolea hiyo siku hadi nikaishi like yani niliogopa kwanza hiyo siku, niliogopa hiyo siku.
Mm. Ulitetemeka. Yani kwa hivyo Norbert, kwani hii ni sauti ya aina gani? Hebu jaribu tu tueleze ilikuwa namna gani, kwa sababu najaribu kuelewa hii ni sauti gani ambayo unasema ilikushtua mpaka ukashangaa, na ni mtu ambaye mlikuwa naye karibu sana.
Unaona venye ameongea hivyo kwa sauti ya chini, hivyo ndio huwa unaongea, lakini muda kwa saa kutolea sauti nyingine ile ya ukali hadi mwenye hata around 20 meters hivi asikie, hajawahi toa sauti kama hiyo.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini akikutolea sauti kama hiyo na ukali, Gidi,
Eh,
Gidi, Gidi, niliogopa. Siko uongo, niliogopa.
hapana.
Ndio maana hadi wa leo siwezi enda kwake, ha?
Mm. Mm. Mm.
Lakini naogopa kabisa juu.
Okay. What if ufanye hivi, Norbert, eh?
Naam, naam,
Utafute mtu wa karibu naye, labda rafiki yake ambaye unamjua, ama labda mke wake ambaye unamuita auntie, si ndio?
naam.
Upitie kwa mtu kama huyo, mwambie nataka kuongea na uncle lakini naogopa, alafu akupeleke, anasema huyu kijana wako alikuwa anataka kuongea naye lakini anaogopa, nimemleta ili muongee na uombe msamaha. Sidhani kama what is the worst that can happen, anaweza kupiga.
Gidi,
The worst that can happen. Wewe ni kijana wa miaka 22 unaogopa kupigwa?
hey,
Sidhani kama anaweza kupiga ile ya kuua. Kama ni mbaya sana labda ni kofi, eh? Hapana, ogopa Norbert, enda uombe anko yako msamaha, na umwambie zile mikakati ambazo umeweka maishani mwako, kwa sababu ni mtu ambaye amekusaidia.
Kwa masomo mpaka umemaliza high school. In fact wengi, uncle wengi huwa anataka akusaidie mpaka umalize high school. Ukimaliza high school hapa kwa college sasa lazima muweze kusaidiana hapa na pale, kwa sababu hawezi kusaidia maisha yako yote.
Ni kweli.
Kwa hivyo wewe enda kwa uncle, mkae chini, umweleze vile umepanga maisha yako, kwa sababu labda naogopa, labda uliacha shule ama uliacha kupambana ili uweze kujisaidia pale masomoni na mambo kama hayo. Kwa hivyo usiogope. Kama unaogopa, tumia mtu wa karibu na muende mzungumze, itakuwa sawa Norbert.
Nitajaribu maana leo niende kwake moja kwa moja tusuluhishe maneno na yeye basi.
Yes, jaribu leo na utuambie kesho, kesho tupatie ripoti imekuwa vipi. Hiyo ni sawa.
Ah, sawa, shukrani.
Haya, nashukuru sana. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema, ametune in Radio Jambo na kusikiza, ama kama ameweza kuamua kutune, hebu mwambie ni hivi na hivi na hivi, tukimalizia patanisho.
Mimi naweza mwambia uncle, niliishi nilikukosea sana juu niliambia niitimize, nilijaribu lakini kidogo ilishindikana, nikaona hakuna haja niende nimalizie na venye tuliahidiana na wewe sikuweza kufikisha. Nikaamua wacha nifute mpango ingine nijaribu nifikishe venye tulielewana na wewe, ili ikifika mwaka ujao mwezi wa kwanza niende shule nimalizie chenye niende nimalizie, ndio tuone hatua ya pili venye tunaweza chukua. Hayo tu ndio namwambia kwa sasa.
Okay, asante sana Norbert, pole sana kwa mambo ambayo unapitia, lakini tunakutakia kila la heri, eh?
Asante sana.
Aya, kwa mengi zaidi wanajambo watakuwa natoa ushauri baadaye, eh?
Shukran.
Aya, shukran sana, shukran sana msikilizaji, natumai kwamba umefuatilia patanisho kuanzia mwanzo hadi mwisho na umesikia kile ambacho huyo kijana anajieleza pale. Anahofia sana kuweza kuenda kwa uncle ambaye alimwambia you know my place, unajua kwangu. Hata ingawa ilikuwa ni kwa sauti ambayo hajazoea. Na ningependa kuuliza mashabiki, wewe pia umewahi kuwa katika hali kama hii? Yaani kuna mtu ambaye mmezoeana vizuri, huwa mnacheka cheka. Kwa mfano hata mimi na Ghost hapa, alafu one day Ghost anitolee sauti moja tofauti. Kwanza huyu Ghost nitashtuka sana. Ghost hajae nitolea sauti yake ile ya Simba. Eh? Kwa sababu huyu kijana nimejaribu kumuelewa.
Amepanic Gidi.
Anasema huyu ni mtu ambaye tunaongea, anaongea kwa utaratibu, ananga maneno mengi, eh?
Mm.
Alafu one day anakutolea sauti mpaka unashangaa we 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 we.
Mhm. Mm?
Je, wewe pia umewahi kuwa katika hali kama hiyo? Hebu tueleze ilikuwa vipi na uliweza kutatua namna gani, ili tuweze kusaidiana katika kitengo cha patanisho hapa Radio Jambo.